Mr. Eddie.
Bwana Daking.
Yaani nikasema huyu kijana mbona kama anachelewesha muda wa kula starehe.
Yaani hawezi kuamini, mimi mwenyewe nilikuwa nataka nikupigie simu nikufokee, mbona tunachelewa kwenda kula bata?
Alafu na leo kuna mechi.
Yeah, okay.
Sasa sijui tunaenda kuiangalia wapi.
Twende nani, twende Tabata.
Nimekuja na paso yangu hapo.
Badilisha sasa. Kwa sababu ako kapaso na ili jua la dana ili joto, katakuja kujiloki milango nikoswe rafiki. Katalipuka hako. Sio gari ya kwenda nao, twende na ile Alphard yangu, sawa?
Tuondoke na Alpha.
Paso sio gari za kutembelea.
Basi sawa, mtu wa hivi viwanja kabisa.
Ila tuanzie Sinza. Ili tukitoka kule tunakuja kukiamsha pale Tabata.
Shem.
Bahati nzuri na wife umekuja, naomba nikuage, nitarudi kesho asubuhi.
Kwema shemeji.
Sasa wife, naomba tukuache sasa. Baadaye.
Samahani.
Nini tena?
Leo ni siku ya Jumapili. Jumatatu mpaka Jumamosi unaenda kazini. Leo ni siku ya familia. Jumapili ni siku ya kuongea na familia yako. Haya sawa, mimi umenizoea. Kuna mama yako amekuja. Huwezi kupata hata muda wa kuongea na mama yako mawili matatu. Sisi ni familia yako. Tunahitaji siku moja moja tupate siku ya kuongea na wewe. Huu wasaa uliopata kwenda kutembea, nasikia viwanja. Kwani usipate wasaa wa kuongea na wazazi wako?
Wife umenigusa sana. Lakini kakae na familia yako sasa. Wewe unaongea nao weekend. Joshua, jitahidi uwe unapata muda wa kukaa na familia yako, kwa sababu siku mara nyingi sana kwenye hizi siku za kazi unakuwa kazini. Katika weekend familia inakumisi, isiwe inakuona usiku kama mchawi. Poa. Haya wewe. Nitakaa na wewe na familia nzima mpaka mnichoke. Twende.